Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mama Dangote pamoja na mjukuu wake ambaye ni Tiffah Lakini vile vile tuko na mwanadada Zarina Hassan Zazi Boss Lady.
Latifa.
Wanakwambia safari imenoga.
Watu wanasema kwamba wanawasubiri leo. Eh? Leo hii yani tunaongelea kwamba leo. Lakini inaweza kuwa tu ni mambo ya mtandao ndugu yangu, au wanatupiga changala macho ili wasilogwe.
Na sisi ndo story yetu ya mwisho, tunaenda na sisi airport.
Sisi hapa ndo tunamalizia malizia hapo kidogo lakini hawezi kwenda ndugu yangu kule alafu tujapata uhakika. Tunaenda kupigwa jua kule bure alafu watu hawaje na wanakuja mwezi wa 12. Sasa ndugu yangu inabidi tupate uhakika kwamba hivyo hapo. Lakini sasa hivi ndugu yangu acha tu uvumilivu kwanza. Tutaenda tu. Si wapo tu, hao ni ndugu zetu, majirani.
Sema tuchangana, wanaogopa kurogwa.
Unajua Watanzania watu tunahofia uchawi. Kwa hiyo Mama Dangote anakuwa anajifanya kuwapoteza wananchi, lakini wananchi mara tunakuja, mara tunawasubiri.
Mara naenda.
Sasa nini tena Mama Dangote, wewe ongea moja kwa moja.
Mnaenda au mnawasubiri?
Wanaenda au wanakuja? Msituvuruge sisi. Sisi tunaamini ya Yesu Mapata amesema kwamba wanakuja wao na mama yao
Wanakuja. Sasa Mama Dangote bwana kaposti hapa video ya Tiffah, yuko design kama anatembea tembea tu ndani na nini, au sio?
na mabuti makubwa.
Na mabuti makubwa manini, ndio mtoto burudani bwana.
Okay.
Mtoto anakuwa katika kuna mjinga mmoja ananiambiaje? Unajua Tiffah bwana, maisha yake ambayo anaishi ni sawasawa na wanawake wa humu Tanzania ambao wako kwenye ndoa zao. Sasa kujifikirisha fikirisha vile na nini yani
Kwani ndio maisha ya madada wengine.
madada ambao wako kwenye ndoa zao tena mastaa.
Yaani sijaelewa hapo, yani kwamba maisha yake
Yani jinsi ambavyo maisha, yani jinsi ambavyo Tiffah anaishi.
ni ya madada wakubwa wa kibongobongo.
Madada wakubwa ambao wako kwenye ndoa.
Kwa maana yake nyie wale madada ambao kwenye ndoa hawajamfikia mama yao, mama yake na Tiffah bado anacheza na mtoto.
Wako wanacheza na mtoto.
Parefu hapo. Kwa maisha of course unajua mtoto matumizi yake yule ni makubwa sana kuliko hata matumizi ya madada wengi ambao tumewaoa na ambao sababu mimi namwachia buku mwanamke mimi hapa kesho jioni. Sasa afu Tiffah unakuta anapewa kwa siku 5,000, 10,000, 20,000, 30, laki, M, baba mtu atuma B2, kawaida sana. Kwa maisha ambayo anaishi kale watoto kale maisha yale mapicha. Kwa sababu mtoto anapiga picha kama mtu mzima, mapozi manini, kujipikisha, kufanyeje kama wake zetu tu ndugu yangu. Utafanyeje? Mtoto astawi yule.
Sasa hapa naona Mama Dangote baada ya kuposti hiyo video amekuja kuandika kwamba dada Latifa anasema tukutane airport.
Kwa maana yake yeye Latifa anakuja anawasubiri airport.
Yeah, Latifa anakuja. Huyu hapa kwanza anasema kwamba mama, naomba mwambie mwanao Diamond mimi najua kuimba. Anasaini wasanii WCB. Ngoja nikuonyeshe kidogo. Yo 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 yo. Aga ga ga ga. Dudula yo yo. Kwamba umenitekaga. Ga ga ga. Mama naomba uniombee, niko na nyimbo nyingi sana zaidi ya hiyo.
Dai za watu wana mambo. Unajua hiyo ngoma ni
Hapa naona hapa comment za watu ni nyingi sana, wengi sana wamecheka. Unajua ni ngoma ya mume wake.
ya mume wake na ya Mzee Abduli. Baba Diamond mwenyewe.
Huyu anasema kwamba huyu mtoto Tandale 100%, maana anaheka heka kama bibi yake na baba yake.
Ni Mtandale. Damu haipotei. Ya mbongo aga haipotei.
Damu ya bongo inang'ang'ania kinoma.
Kila sehemu nataka kwenda utasipo. Ila wewe hata kama ungejikuta ni uzungu uzungu, ila wewe tunakufananisha na watu wa East Africa wewe.
Ushambo na baba.
Kwa hiyo kama unajifanya mzungu mzungu mimi ya no, ila wewe tabia zako kama mtu kama utoki Tanzania wewe. Kwa hiyo maana yake Mtanzania hapotei.
Tanzania kwa
Sio mimi sio Mtanzania, I'm not a Tanzanian. Hapana wewe, yaani wewe unavyoonekana mjanja mjanja sana.
Kwa sababu kwamba yani mtu unaacha kazi yako kwenda airport kumpokea mtoto kweli? Yani mtu unaacha kazi zako unaenda airport kumpokea mtoto kweli?
Mama Dangote anaambiwa sasa yani.
Hapa naona watu wamekuja kumreply hapa wengi sana. Hapa sema kwamba wewe huendi. Kwa sababu kwamba inakuhusu nini? Akamwambia kwamba sasa si mjukuu wake, shida ni nini hapo? Kwa sababu kwamba mmesikia huyu eti official ilikuwa ndo mchumba Mondi. Huyu ni jamaa anahangaika.
Nani wewe?
Huyu anali, huyu official Rachel.
Okay.
Eti kwamba ndo mwanamke wa Diamond followers.
Anatafutaga followers.
Kwa sasa kwamba nimeongelea watu walikuwa na ndugu sio familia. Kwa sasa kwamba kungekuwa kuna hela unapata hapo sawa, ningeenda.
Angeenda airport.
Lakini hamna hela. Kwa sababu kwamba kwani umeambiwa umpikie, ana shida ya kula.
Okay.
Hapa naona ameanza kujibizana wenyewe. Kwa sababu kwamba Tiffah ni baba yake mtupu hadi mkono karithi kwa baba yake. Mungu amlinde na kumkuza vyema. Kwa sababu kwamba tutakoma mwaka huo. Kwa sababu kwamba itakuwa saa ngapi jamani tukutane pale airport? Kwa sababu kwamba kwani anasema kwamba kwani waanza wao kufika airport, limbukeni wa kizee. Ana maana gani?
Mkeni anamng'onga mama.
Anamtusi mama. Kwa sababu kwamba inshallah inshallah ya Rabbi Mwenyezi Mungu awalinde na jicho la shetani Mama Dangote. Kwa sababu kwamba tukutane airport. Kwa sababu kwamba bora aje tukutane na kaka yetu. Wakutane na kaka yetu wa Bongo Dailani.
Bora aje
Bora waje wakutane na kaka wa Bongo Dylan.
wakutane na ndugu yao Dylan. Je, ataenda? Atapelekwa? Inatakiwa hapo baba mtu ndo afanye maamuzi kwamba ise Hamisa mlete, Hamisa njoo, Tanasha njoo, wote anakutanisha wake zake watatu. Je, itakuwaje?
Yaani mimi niende tikisa Zari kaja. Sitaki kumwona yule kabisa mwanamke.
Unakuta Hamisa anaweza kaja. Katanasha je, kaambia Tanasha anahitaji Mondi.
Asio kwamba Tanasha ndo anaweza kaja lakini Hamisa kazini.
Hamisa
Ila Hamisa ni mgumu.
Maisa azinde.
Yaani Hamisa ni mgumu, ana roho ngumu, anaweza kaenda.
Ya, anaenda kabisa yule. Yaani anaenda ajalishi maneno. Sasa kama kaniita baba D bro, nikibidi niende
Mimi naangalia bro ndo kaniita.
Bro kasema kwamba njoo. Sasa nikasema niende dai. Kuna nini kwani? Akasema wewe njoo bwana. Nikasema okay poa dai, ngoja nije. Sasa je, Katanasha katakuja kwamba Mondi ameamua sasa Tanasha anahitaji uje na Hamisa mje hapa nyumbani kidogo, kuna kikao cha kifamilia. Nasikia Zara amekuja wanatuitia nini? Njooni wote. Itakuwa ni hatari.
Kwa sababu kwamba saa ngapi mama? Mimi mapema tu niko pale. Kwa sababu kwamba saa ngapi jamani tupange foreni hadi Madale. Kwa sababu kwamba can't wait to see them ndani ya Tanzania. Kwa sababu kwamba she must be so happy. Unajua hizi ni mbwembo za mitandaoni tu, unaweza wakaja watu yaani hizi mbwembo za watu, hey, twende tuwapokee sijui.
Ukuta hata mwezi hata mwakani. Kwamba tukampokee.
Hapo anakuja
Mtu anzinda mtu anasema yani mimi nikapokea katoto, mimi nikafanyeje? Nikafaa mimi na nisiende. Lakini hapo wanatia moyo kama mtakuwepo, saa ngapi mtakuwepo?
Kwa sababu kwamba Tiffah anakuja. Mimi najiuliza ataongea vipi na Tiffah na Kiingereza hujui? Utaongea vipi na Tiffah Mama Dangote na Kiingereza hujui? Ama mtaongea kwa vitendo?
Yule mama anajua yai bana.
Mama yupo.
Yuko vizuri bana sasa hivi.
Kwa sababu kwamba sijui itakuwaje. Kwa sababu kwamba mke mwenza ajipange kwa talaka. Kwa sababu kwamba can't wait. Kwa sababu kwamba aya bibi, enjoy them as much as you can. Kwa sababu kwamba may God protect them from any evil planned against them. Kwa sababu kwamba bibi Tiffah, kama na kuona ulivyoandaa minguo ya mjukuu wako.
Ni nguo ya kuvaa. Ni nguo ya kutosha, mazawadi.
Inakutosha. Ije.
Mazawadi siku akiondoka utaenda na mabegi ya hatari sana na kipunga cha kuzidi.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.